Katika nchi zilizoendelea, sheria huweza kutumika karibia kwenye kila kitu, na wakati mwingine mambo ambayo watu hushtakiana huwa hayaingia akilini kwa watu wengi kutoka nchi zinazoendelea, hasa barani Afrika. Kwa mfano, tukio hili lililotokea nchini Urusi, ambapo mwaka 2003 timu fulani ya wanasheria wa Kirusi waliwahi kutishia kuishtaki kampuni ya filamu ya Warner Bros kwa kutengeneza muhusika katika filamu yao ya Harry Potter ambaye waliamini anafanana na rais wao Bwana Vladimir Putin. Wanasheria hao baada ya kumwangalia muhusika huyo anaitwa Dobby the Elf, waliona anafanana kabisa na rais wao, hivyo wakataka kuishtaki kampuni hiyo kwa kutumia mwonekano huo, kwani muhusika huyo anafanana kabisa na rais wao, kuanzia kuwa na uwaraza, pua iliyochongoka pamoja na masikio makubwa. Baadaye BBC katika moja ya tovuti zao ya watoto waliweka chapisho la kuwataka watu wapige kura kama wanaona kweli muhusika huyo wa filamu anafanana na Rais Putin. Asilimia 54 walisema ndivyo ilivyo. Kesi hiyo haikuendelea kwa kuwa ili mahakama iweze kuamua inahitaji wataalamu wengi wa masuala hayo. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment ni kesi gani uliwahi kuisikia na ikakushangaza. Usisahau kusubscribe na tukutane tena kwenye video nyingine.